Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Twende tukakae. Si yenyewe tumekubaliana kwamba huyu atatuwakilisha, huyu atatuwakilisha na watu wanaenda. Kwani ndio mkutano wa kwanza ule?
Na Godi, Magoma amenukuliwa sehemu anasema ataacha chokochoko siku Yanga watakapomthamini kujua mchango wa Magoma na kumchukua mfanye naye kazi.
Yeye nani? Yeye nani?
Anataka kufanya kazi na Yanga.
Yeye nani?
Mpeni nafasi.
Yeye nani?
Mpeni nafasi.
Nafasi yake ni moja tu, ajisajili kuwa mwanachama wa Yanga, aje hapa awe mwanachama, aanzie huko kwenye matawi.
Anataka uongozi Godi.
Shehe, mimi nikuulize swali. Yeye amesema haitambui katiba ya Yanga leo, na amezungumza, ameulizwa kiongozi wa Yanga ni nani, amesema Rais Engineer Hersi Said. Yaani katiba haitambui, lakini engineer anamtambua. Wewe Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Unamtambua Yesu?
Namtambua.
Unaitambua Biblia?
Naitambua.
Sasa kama yeye anaweza akasema anamtambua Yesu lakini Biblia haitambui, au anamtambua Muhammad alafu msahau Qur'ani haitambui. Hivi huyo mtu wewe unamuelewaje? Yaani mkoja mimi nakuuliza, yani huyo mtu mwenye wenge la namna hiyo, yani msaafu hautambui lakini Muhammad anamtambua.
Mnamzungumziaje sasa wana Yanga?
Biblia haitambui lakini Yesu anamtambua. Yaani wewe katiba ya Yanga ambayo ndio mwongozo kwa klabu yetu, wewe uitambui, ila rais ambaye amewekwa madarakani kupitia katiba hiyo, wewe huyo unamtambua. Huyo mtu sio mzima na wala sio mtu wa kumzingatia. Ni nyinyi tu waandishi mnataka kumpa airtime. Sisi tunamueleza, sisi wanachama na mashabiki wa Yanga tunamueleza Magoma kokote alipo, hii Yanga hii sio ya mtu mmoja.
Mnamwambia Magoma.
Jina lililotoka kwenye klabu hii la kwanza ni Young Africans. Tafsiri yake kwa Kiswahili sahihi ni vijana wa Afrika. Hii timu sio tu ya kwake anapojua yeye hapo amekaa sio hapo Kagera si Mwembe Chai Bulahati.
Na anasema yuko Yanga zaidi ya miaka 35.
Shehe, wakati Yanga hii ina miaka zaidi ya 80 sasa hivi tunavyozungumza, walioanzisha klabu ya Yanga anawajua walipo saizi. Anajua walipo. Shekhe anaenda kumshtaki Mama Karume. Mama Karume kajenga hili jengo na mume wake. Shekhe, wametoa hela zao.
Magoma anachezea moto Magoma.
Anapopatafuta sio pazuri shekhe, unatekenya roho za zaidi ya milioni 60 za washabiki wa Young Africans bara la Afrika zima.
Na wana Yanga mnasimama na injili.
Asijichanganye, na kama anajiamini anajiona mwamba, tuko hapa siku tatu tunampa. Sisi hapa tunampa siku hizi, aje makao makuu na hizo chokochoko zake anazoendelea nazo, aje hapa sisi tumkabidhi mashabiki, tumwambie wewe kweli unaweza na timu tunakupa wewe.
Nenda nayo hii.
Kama anaamini yeye mwamba, aje hapa Jangwani. Lakini sisi tumechukizwa na kauli zake na tunaendelea na utaratibu wetu ule ule. Saizi tuko bize na wiki ya mwananchi na maandalizi yetu ya timu kuelekea CAF Champions League. Asituvuruge. Kama amejiona ameshindwa kuwa mwanachama halali wa Yanga, aende akashabikie Tukuyu, sijui Lipuli huko, ziko timu nyingi za kushabikia.
Godi, niambie sasa wana Yanga mnazungumza nini huko kwenye magrupu yenu, kwa sababu najua mna magrupu huko mnajadili mambo mbalimbali. Mnazungumza nini juu ya Magoma kwa hiki alichokifanya?
Wana Yanga sisi kwanza tulikuwa tunasubiri kauli kubwa kutoka kwa viongozi wetu ambao tumewapa madaraka. Na viongozi wako kwenye vyombo vya sheria wanaendelea na sheria. Sisi tuko tuna amani, tunaendelea na michakato mingine ya timu. Hapa tuna hajayumbisha tena, ikiwezekana viongozi wetu kesho atizindue jezi, waone tikatika ya wananchi hapa tutakavyoitika kuja kununua jezi.
Magoma hajayumbisha.
Tutaendelea na utaratibu wetu ule ule wa maisha yetu ya raha na furaha. Yeye tumemwambia kama hayuko tayari, siku zake ni hizi. Zikiisha hizo tusimsikie, tukimsikia anatafuta kesi zingine sasa.
Na wapinzani wanasema hii ndio ishara yenu ya kwanza ya kuyumba, sasa mmeanza kupotea.
Hao madunduka lazima, kwa sababu wao furaha yao ni kuiona Yanga ikiharibikiwa, sio kuiona timu yao ikifanikiwa. Wakati klabu yetu sisi raha yetu ni kuiona Yanga ikiwa na mafanikio zaidi kuliko timu nyingine yoyote kwenye bara hili la Afrika. Hayo ndio mawazo yetu sisi. Ndio maana unaona tumekubali mfumo wa mabadiliko. Sasa hivi timu inavyoendeshwa Afrika hili zinaendeshwa timu hizi Yanga na National Ahli. Mwangalie National Ahli alivyofanikiwa. Yale aliyofanikiwa kwa National Ahli ndio sisi wana Yanga tumekilenga. Ndicho tulichokilenga. Kwa hiyo tumeenda kujifunza La Liga.
Aelewe gharama zilizoenda kutumika La Liga, aelewe.
Magoma elewe.
Yani haikuwa bahati mbaya. Kwa hiyo wana Yanga sasa hivi focus yetu ni mabadiliko kuelekea kwenye timu yetu nzuri ambayo ni ndoto ya Waafrika wote. Waafrika wote ndoto yao ni timu moja tu, Young Africans. Hii ipo kwa ajili ya bara lao. Magoma alikotekenya, katekenya bara la Afrika.
Godi
Hajatekenya kitongoji, katekenya bara la Afrika. Shekhe, sisi tuna tawi la Yanga South Africa. Tuna tawi la Yanga Zambia, tuna tawi la Yanga Kongo. Sasa hivi mpaka huko Marekani sasa hivi.
umesahau Kenya.
Shekhe, nimekwambia katikisa bara la Afrika. Nielewe vizuri. Sasa kama ametekenya bara la Afrika na yeye anakaa kwa nguvu ya kula kwa shilingi 2000 kwa siku, asichezee hizo akili za watu wengi ambao watu wamewekeza mahaba yao kwenye moyo kabisa kutoka kwenye klabu hii. Watu wamejitokeza hapa. Kidogo tu wamejitokeza. Hebu piga picha kwamba ndio tuambiwe Magoma amekuja, itakuwaje?
Yeah? Yeah, mnaruka naye Godi.
Sasa Godi Magoma anasema kwamba yeye kashapewa vitisho vingi sana, na yeye juu ya hili msimamo wake bado ni ule ule.
Yeah?
Unampa ujumbe gani Magoma popote?
Nimemkaribisha, tumempa siku 3 sisi mashabiki. Yaani viongozi walilolifanya wamefanya kwenye uongozi wao. Sisi mashabiki ambao na sisi ni tunaipenda Yanga kama yeye anavyoamini anaipenda Yanga, aje makao makuu tumkabidhi jengo. Yeye kama anajiamini mwamba na anaamini anaweza kuiongoza Yanga Afrika, manake kwanza tutampa kazi ya kwanza, amtafutie Dennis Nkane chai ya asubuhi, anywe chai ambayo alikuwa anakunywa Dennis Nkane ya Vikitauni. Akiliweza hilo tutamkabidhi timu hapa kilo safi kabisa, wala bila shida, wala tuna tatizo naye. Yes, Yanga bwana, aje ihudumie Yanga. Manake sisi tumepata mtu ambaye anaweza kuiwekezea Yanga fedha. Shekhe, Afrika hii kummiliki Aziz Ki kwenye timu moja na Chama na Prince Mpumelelo Dube sio jambo la kawaida. Timu ambayo ina Djigui Diarra goalkeeper nambari 1 national team Mali, anadaka mpaka mashindano ya AFCON, sio jambo la kawaida. Kwa hiyo kama Magoma anaona anaweza kumudu gharama za uendeshaji za klabu yetu, yeye aje. Sisi wanachama bwana, tunampa siku 3 aje hapa makao makuu ya Yanga. Akishindwa aendelee na shughuli zake, kwa sababu hatutaki mambo ambayo yanaendelea mtandaoni. Sisi tunataka tuonane, bwana Magoma uje kama ulivyokuwa unafanya miaka mingine, kwa sababu tulikuwa tunakutana naye kwenye mikutano. Sasa hivi hatumuoni. Kwanza mimi mwenyewe binafsi yangu, kwa kuwa nilikuwa simuoni na nilikuwa najua anaipenda Yanga, sasa hivi mimi nikaa najua tayari ametangulia mbele zake, kumbe bwana yuko hai. Basi aje tuonane naye.
Unamjua eh?
Shekhe, mimi namtambua, sio namjua, namtambua vizuri. Na nilikuwa naamini ndugu yangu kwa jinsi alivyokuwa anaipenda Yanga Afrika, nikajua huyu shekhe yuko hai. Kumbe yuko hai na anafanya mambo yake ya kimya kimya.
Yupo anakimbizana Kisutu huko.
Aje. Yani wala hatuna na wangetuambia mahakamani pale Kisutu kesi lini na sisi tushiriki. Sasa si timu yetu bwana.
Ah, mwende na wananchi.
Watu waambie wananchi tujae pale Kisutu tusikilize kesi.
Huku Magoma, huku Yanga.
Sasa kesi ilikuwa inaendelea vipi? Kesi ya Yanga inaendeleaje na wanachama tukwa tujui?
Wale waliogushi zile saini za Mama Karume,
Ule msala ni mzito shekhe.
serikali inawatafuta.
Godi Magoma mnamtazama kama mtu wa aina gani Magoma?
Kwanza kugushi nyaraka saini za mama, yani mama wa taifa la Zanzibar, ni kesi nzito sana. Yani amejitafutia matatizo, namuonea huruma ndugu yangu kwa tamaa zake binafsi, kwa sababu ukizungumzia kugushi saini ya mtu mzito, shekhe, hata wewe mtu akigushi saini yako sasa hivi, hiyo ni kesi.
Mimi nammaliza.
Namuonea huruma, namuonea huruma, namuonea huruma tena. Kama itampendeza atafute namna ya kuzungumza na wananchi, awatake radhi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.